Niulize, is it okay that we don't say, we don't give a better picture ya zile jobs zinafanyanga huku? Is it okay? Is it umepata job hutaki ijulikane ni job gani unafanya home? Is that okay?
First, I think it's the way we were brought up in Kenya that watu wanakuangalia by what you do. And I remember when I was growing up, ulikuwa unasikia watu wakisema, you grow up, get married to a doctor, get married to a pilot, get married to this. So watu in Kenya tuna relate na pa what you do. If you're a doctor, then chances zako ni poa za maisha fit, kuwa dem poa and all that. So when you come here, that does not apply. Hapa hata unaona watu you earn more in healthcare than mwenye ako kwa bank.
Yeah.
So they don't care about hiyo class ama hiyo title, ati just because wewe unafanya. Like, there are people who own matatus, na just because you own a matatu na una drive, watu wanaweza kusema, "Ah, hiyo si job poa," but you own the matatu.
Yeah. Yeah, we ni matatu owner.
Yeah, so I think ni venye tumebringiwa up, venye Ahmed amesema, it's about mindset. Number two, what brought you here? Because yes, utaki kufanya hizo odd jobs, but you're here, so you have to work zile vitu according to your plan. Kama ulikuwa hapa unakuja uende shule and then urudi mtaani, it's okay. You can come here, go to school. We've seen people do that. Go to school, ujali ile maisha una nini, you pay your bills and then you move on. So I think owning that, hakuna dola imejiandika ati unafanya nini. But I think we need to tell wenye wako nyumbani, cause naona watu wana manipulate wengine wenye wako home, just because watu wengi wanasema huku watu unafika airport unarokota nini do.
Yeah.
So hiyo mentality ya watu kujua, people should know that life is really hard here. You have so many bills za kulipa. Hizo odd jobs watu wanasema, cause me, my issue is ni odd job, lakini nakula fit, nasomesha watoi, inanilipia bills.
Does that mean that we as a people, Africans generally, we are ignorant? And this, by that I mean this, tunadharau, tuna, like you say, you have respect for a human being who's a doctor, who's a lawyer, who's a banker. Now we have zero to none respect mtu wa kufagia juu wako home, watu wanafagia home, watu wanafanya, like watu wa kutoka Kibera, every day you see them walking to go and do all this, kama ni mbot, kama ni nini. The only difference between home na hapa is that the money that you get here is able to actually take care of your bills, is able to kununua hiyo gari, is able to but still, even if it's paying na hata umetumia mtu nyumbani hiyo pesa ambayo imetoka from that odd job, bado atakudharau based on what you have, mali hiyo pesa imetoka. Is it that ignorance or
I think ni hypocrisy.
Nafikiri what we are talking about ni caregiving jobs Kenya zinakuwa considered low class jobs. Na for us kutackle hii issue vizuri ni kuangalia kwa nini, why Wakenya wengi wako katika hiyo caregiving jobs. Na unaweza kuwa umekuja huku kama visitor, so kuna barriers ambazo huwa zinafanya watu waweze kuingia kwa health fields, na reason ni kuwa they are the most available. So watu wakikuja huku ina depend vile life itaanza na ule mtu ambaye amekuhost, ile information atashare na wewe na venye ataweza kukusaidia. Na ukiwa katika status, you can do a lot more better.
Most things, yeah.
You don't have to go to these healthcare jobs which are very easy to enroll. Lakini kama hauna makaratasi, so that's how it comes down to it.
Yeah.
And this ni issue ya kuwa Wakenya, they are very smart, they are very intelligent, they can do a lot better in Kenya than over here, because ni mtu anakuja anapata setback.
Yeah.
So unakuta mtu alikuwa na biashara yake Kenya, ako na connection, ameendelea, The minute akikuja huku anaanza zero, kwa sababu especially kama ikiwa hana makaratasi, so hiyo hurdle kuivuka ndio mpaka upate makaratasi, umeshatupa 3 years, 4 years, na ukianza kuscratch, kujikokota hivi, miaka inaenda hairudi.
Yeah.
Yeah. I think personally, by the way, I'm very, very grateful because na nasema I wish ningekuwa huku and then shosho yangu akue.
Nairudi na inaenda mbio sana ya America.
I could have been a better caregiver for all that I've learned. Kuna vitu naona kama Alzheimer's na dementia. Shosho yangu alikuwa nazo, but unajua hatukuwa tunaona kama ni ugonjwa. But now you come here unaona it's a common thing.
Your eyes are open, yeah.
Yeah, so I think to me nimepata exposure.
Nyumbani tunasema tu ni uzee.
So yeah.
Shosho yangu akumbukangi jina yangu, ni uzee tu.
Now that's the
Yeah.
Hivyo, yeah.
positive thing about it. That's the positive thing about that. Kwa sababu Wakenya wengi wale wanakuja huku, majority hawajawahi kuwa caregivers hata katika family members. They haven't had that one-on-one caregiving experience.
Yeah.
So mtu anakuja huku ana learn all that.
Mm.
So watu ukienda home unakuwa na attitude tofauti na watu relative wako wakiwa ni wagonjwa, kwa sababu okay, wewe umelala hivi. So it's a good thing kwa sababu hiyo ni something you cannot even buy.
Yeah.
No, you cannot. But then hiyo ni to be like you said, me sahi I look at things totally differently because of things I've either have to do or things that I've seen people having to do to make ends meet.
Now.
Answer ya hiyo British lady. That shows the level of ignorance that ako nayo with all the information that is out there about how you get HIV and AIDS. Secondly, venye watu wanasema, like huwa wanasema ati anaenda South Africa and hopefully atapata ukimwi still, because I've realized, by the way, wazungu wengi hawasomi. They don't know anything about, wanajua tu majina zao. Most of them, the level of ignorance is very high.